Hebu jitambulishe.
Naitwa Bigi Uchebe au Bigi wa Simba.
Shughuli imekuwaje 2-2?
Football ndio matokeo yake. Kuna matokeo matatu, utashinda, utasuja, ndio unavyojiandaa. Lakini kuna muda unaweza kufungwa, kuna muda unaweza kusuluhu, kuna muda unaweza kufungwa. Hiyo Katoliki. Kama hutaki kufungwa au kutoa sare basi usitie timu uwanjani. Lakini ukitia timu uwanjani, jiandae unavyojiandaa, tumia gharama aina yoyote, kuwa na kocha aina yoyote, hadi kuna muda unaweza kusuluhu, unaweza kushinda au unaweza kutoa sare. Hamna kigeni yani.
Matokeo ya kuumiza.
Kwa mimi naupenda mpira au football. Kipande kidogo anaweza kunidadisi, lakini kimchezo mpira nikirudi upande wa matokeo inaweza kunipa tabu. Nikirudi upande wa matokeo naangalia, napiga makofi, nashangilia, najiandaa mechi ijayo.
Ayubu vipi?
Ya football shoot limepigwa, huwezi kumlaumu mtu yote. Muo umepigwa, mistake imetokea, kaweka mpira chini, watu wamekuja wamescore. Huwezi kumlaumu mtu yote. Ukimlaumu Ayubu je? Je, mabeki walikuwa wapi? Muda mpira anapiga chini. Kwa hiyo kama mtu yote mistake ndio goli. Nafasi imetokea, mtu kapiga ndani, Muo amekuja. Muo ulijaa mguuni kwa mwanaume. Kapiga kweli, mtu kaweka chini. Watu wameshindwa kuokoa, Ayubu kashindwa kufika, mtu kascore. Yaani football makosa. Imefanyika makosa, mpata goli ya kusawazisha, tumechukua pointi moja, tunaangalia mechi ijayo.
Wengine wanasema kwamba viongozi hawatilii umakini michezo hii.
Yaani kuna muda mchezo wa mpira kiongozi kuwa hata mbaya aina gani. Lakini kuna muda matokeo uwanjani yanabaki kuwa matokeo uwanjani. Mechi hii hapo sema mtu aina yote. KMC inawezekana afungwe na mechi na wakubwa ine wote. Leo kaja kajiandaa kama tulivyojiandaa sisi. Kakimbia, hamna hakuwa na makosa mengi sana. Kwa hiyo mistake mimi naweza kusema matokeo ya kimchezo wa mpira. Pointi moja tumepata, tunashukuru, tunaangalia mechi ijayo.